Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Hopeful kwamba uko poa sana na unazidi kufurahia siku yako hii ukiwa na afya njema na Mwenyezi Mungu anaendelea kukujalia afya kabisa ambayo iko poa sana, ukiendelea na harakati zako za kila siku kujitafutia chochote cha kutupia chini ya pua ama cha kuendeleza maisha yako ukiwa na familia yako. Hata wale ambao ni mabachela masingo singo kama mimi, unaendelea tu kutafuta harakati zako za maisha ya baadaye ya familia yako. Unaambiwa uzuri wa mwanamke si sura, eh? Ya uzuri wa mwanamke ni tabia siku zote. Kizuri huwa hakikosi kasoro. Kwa hiyo sio ukategemea kwamba umeumbwa umeumbika basi unajihakikishia kwamba wewe ni mashalani tofauti na mwenzio. Hapana, una kasoro zako ambazo mwenzio unakuta hana kama hizo za kwako. Kwa hiyo kila mmoja anatumika kukava madhaifu ya mwenzie. Ndivyo ilivyo kwa mwanadada Tanasha Donna pamoja na mwanadada Zarina the Boss Lady, ambapo siku hii ya leo nimekusogezea story ambayo inawahusu wawili hao ambao mmoja aliwahi kuwa mpenzi na mke mzuri sana mtarajiwa kwa mwanakaka Diamond Platnumz kwa kipindi kile. Tunafanya throwback ya nyuma kidogo, tunamzungumzia mwanadada Zarina the Boss Lady aka Mama Watano, na sasa hivi mwanadada Tanasha ndiye mpenzi ama mke mtarajiwa Mwenyezi Mungu akijalia wa mwanakaka Diamond Platnumz, kulingana na uzuri ambao anazidi kusifiwa na baadhi ya familia ya mwanakaka huyo, kuonekana kwamba ni mwanadada fulani ambaye ni wa kitofauti zaidi, ametofautiana na wapenzi wengine ama maex wa mwanakaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha amekuwa mdada fulani hivi ambaye ni special sana, alafu anakuwa na tabia fulani nzuri kinoma noma. Design ni mwanadada fulani hivi ambaye asiyependa show off sana, yani anafanya vitu vyake tu kawaida sana kisocial social. Yeye sio yule mtu sana wa social media kwamba basi akiwa anapika selfie, akiwa anakula selfie, akiwa amekaaje na Diamond sijui selfie ama kujirekodi, hapana. Huwa ni mdada fulani hivi ambaye ni wa kipekee pekee. Na kama tunavyofahamu mwanadada Tanasha sasa hivi ni mama mtarajiwa wa mtoto wa kiume ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia katika miezi miwili ijayo baadaye, inaweza ikawa mwezi wa 9 ama wa 10, kwa sababu sasa hivi ni mjamzito mwenye mimba ambayo ina miezi 7 sasa hivi. Kwa hiyo bado tu miezi miwili aweze kumpatia Diamond Platnumz prince mwingine wa tatu, kwa sababu Diamond Platnumz kama tunavyofahamu ana prince wa kwanza wa kiume tunamzungumzia Nillan, alafu kuna Daylan, kuna huyo sasa watatu ambaye hatujamfahamu ataitwa nani na anakuja lini, ila atakapokuja tu itakuwa tumeongeza prince wa tatu katika familia hile ya Chibu Chibudenga, tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz. Na kama tunavyofahamu tukifanya throwback time, mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kuzungumza mengi sana juu ya wanawake wake ambao ameweza kuzaa nayo, akidai kwamba Zarina the Boss Lady ni mwanadada ndio kweli mzuri, ameumbika nini, ana sifa zote za kuitwa mrembo, lakini kasoro tu ambaye anakosa ni kwamba tabia yake haimpendezeshi na ni mkorofi kinoma noma. Mpaka sasa hivi mwanadada Zarina the Boss Lady aliweza kumblock kabisa mwanakaka Diamond Platnumz na kumzuia kabisa asiweze hata kuwaona watoto wake, tukizungumzia hata kufika pale South Africa, na pia vile vile katika mitandao pia ameweza kumblock katika ukurasa za watoto wake za Instagram, na ni marufuku kubwa sana ambayo amempiga mwanakaka yule, na kweli inauma. Unajua ukiwa una watoto wako alafu unatamani kuwaona na walikuwa furaha yako kwa namna moja ama nyingine, inakuwa isound mzuka sana pale ambapo unaruhusiwa na kuwekewa limitation ya kwamba huruhusiwi kuwaona. Ndivyo hivyo ambavyo kwa mwana Diamond Platnumz ameweza kuelezea hisia zake na kusema kwamba kwa mwanamke ambaye amezaa naye na kweli kidogo tabia zake anazifurahia na wakamaliza migogoro juu ya mtoto, aliweza kumwagia sifa kedekede mwanadada Hamisa Mobetto kwamba ametulia sasa hivi ni muelewa sana na wanaheshimiana na wanamtunza mtoto wao. Tunamzungumzia Dylan ambaye ni mtoto pia wa mwanakaka Diamond Platnumz. Sasa leo story ambayo nimekusogezea hapa mezani inamuhusu mwanadada Tanasha Donna pamoja na Zarina the Boss Lady. Kama tunavyofahamu kuhusiana na mapenzi aliyokuwa nayo Zari kwa mwanakaka Diamond Platnumz ni tofauti sana na mapenzi ambayo sasa hivi yapo kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Ndio maana nakwambia uzuri wa mwanamke si sura, ni tabia, alafu hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Ndio mwanadada Tanasha Donna anasifika sana, hata na familia ya mwanakaka Diamond Platnumz wanaweza kumsifia sana na kumwagia sifa kedekede kwamba anastahili kuwa mke wa mwanakaka yule, lakini naamini na yeye anaweza kawa na kasoro zake pia ambazo zipo wazi kabisa na zinaonekana, ingawa si lazima kila mtu aelezee kasoro za mtu. Huwa watu huwa wanasifiwa sana, akiondoka bana ndo utasikia ah, wapi alikuwa hivi, alikuwa hivi. Ndivyo hivyo kwa mwanadada Zarina the Boss Lady ilivyokuwa, naye alikuwa anasifiwa sana kuwa na tabia nzuri, akawa anafananishwa kabisa tofauti na mwanadada Wema nini, akamwagiwa na sifa kedekede, lakini mwisho wa siku tu ikawa hivyo, akaweza kutemana na mwanakaka yule, na ndipo ambapo mabaya yake yaliweza basi kuonekana na watu wakawa wanamsema kwa namna moja ama nyingine.
Sasa kulingana na hii story ambayo sasa hivi ninakusogezea hapa mezani inayohusu wanadada hawa wawili, ni juu tu ya kati ya comment ambayo iliweza kuandikwa na mmoja kati ya shabiki wakati akiwa anazungumzia kitu katika ukurasa wa mwanadada Tanasha Donna, na mwanadada Tanasha Donna akaweza tu kuchukizwa na kitendo kile ambacho kilikuwa kimefanyika kwamba watu wanamtumia yeye kufanya biashara zao. Naweza kunukuu jinsi alivyoandika. Aliandika, "Kindly do not use my name to sell your product, thank you," ambapo akasema kabisa hataki jina lake litumike na mtu yoyote katika kuuza bidhaa yake, na watu walichukizwa sana, wakasema kwa kweli haya ni maajabu. Alafu wakaweza kumwambia mwanadada Tanasha, akaweza kusema tu ya kwamba aache roho mbaya, aweze tu kushow love kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao huwa wanatumia mitandao ya Instagram kuendelea kutangaza kazi zao mbalimbali. Sasa alivyoandika maneno hayo ni kama hajafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo akaweza kumwambia tu we Mjaluo, acha kama kiroho mbaya kidogo hivi, kwa sababu wenzake wanauza tu bidhaa, si kwamba wanatumia jina lake vibaya ama sura yake vibaya wala vipi, hapana, ni bidhaa tu, mtu anajitafutia zake wateja. Lakini yeye alivyoweza kuandika vile hajafanya kitu kizuri sana na haija sound mzuka, kwa sababu ameonekana kama anabagua fulani hivi, alafu ndo anaonyesha kabisa makucha yake ya kuonyesha kwamba hapendi sana kusupport wajasiriamali wadogo wadogo, na watu wanamkubali kinoma noma. Ndio maana hata mtu anachukua time kutembelea akaunti yake nini na kudrop comment yake kama hivyo hapo ambavyo watu wanazidi kumkubali na kutumia sura yake kutangaza biashara na pia jina lake. Lakini yeye hapo ameonekana kama hajapendi, alafu akasema kabisa anachoomba tu watu wasitumie jina lake kuuza bidhaa zao, ndicho kitu ambacho mwanadada huyo hakuhitaji kabisa. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii juu ya mwanadada huyu Tanasha Donna ambaye sasa hivi anazidi kukuwakisha kinomanoma na kujibu tu mashambulizi kwa mwanadada Zarina the Boss Lady ya kwamba sasa hivi ameweza kumshikilia na kumkamatia vilivyo mwanakaka Diamond Platnumz, ndio maana hawezi kusogea wala afurukuti. Na kama tunavyofahamu, tukifanya throwback pia nyuma kidogo, mwanakaka Diamond Platnumz alivyokuwa na mwanadada Zari the Boss Lady, tuliona vituko tu mwanzoni mwa mahusiano yao, akaanza timbwili timbwili, akaweza kutembea na mwanadada Hamisa Mobetto na kuweza kufanikiwa kupata mtoto wa kiume anaitwa Dela. Lakini tunavyoona sasa hivi mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Tanasha Donna yamekuwa ni mahusiano fulani hivi mazuri kidogo, tunaweza tukasema hivyo. Ndio maana nakwambia kwamba uzuri wa mwanamke si sura, ni tabia. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani Tanasha ana tabia fulani hivi ambayo imemvutia mwanakaka yule, ndio maana akatulia. Na tunaona kabisa kuanzia awe na mahusiano na mwanadada Tanasha Donna, hamna vimbwanga vyovyote ambavyo mwanadada huyo ameweza kufanya wala mwanakaka Diamond Platnumz kuvifanya kwa mwanadada huyo. Wamekuwa akitulia, alafu love ikiendelea kuwaka kinoma noma na kuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo mwanakaka Diamond Platnumz anavutiwa na kutulia na mwanadada huyo. Hata ukiangalia safari na vitu gani kama hivyo, show off nyingi hazipo sana kwa mwanakaka yule, maana mwanadada Tanasha Donna anazidi kumpanga na wakiweza kufanya vitu vya maendeleo sana, na alivyokuwa anasifiwa kwamba ni mbunifu na anabuni vitu mbalimbali mwanadada huyo, na kuzidi kufanya vitu vya aina ya kitofauti tofauti katika industry ya music. Na kama tunavyofahamu mwanadada Tanasha Donna sasa hivi anazidi kukimbiza kinoma noma na ameweza tena kuachia ngoma yake nyingine ambayo sasa hivi inaendelea kuhit katika mtandao wa YouTube na watu wakizidi kufuatilia ngoma hile hapo ambayo ameweza kuidirect peke yake yeye mwenyewe Tanasha Donna. Ni kitu pia kingine ambacho kinazidi kumpa shavu sana, anaonekana kabisa ni mwanadada fulani hivi ambaye ni wa kitofauti, na ndio maana hata wakaweza kuendana na mwanakaka Diamond Platnumz kwa sababu wanatengeneza pesa wote, hata na mwanadada Zarina the Boss Lady, mwanadada ambaye anatengeneza pesa vile vile na ni mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ile ya Uganda, na akizidi kuendesha biashara zake ndogo ndogo katika nchi ambayo sasa hivi anaishi, tunazungumzia South Africa, ambapo ndipo anaishi sasa hivi na familia yake. Sasa kuhusu story hii hapa, hebu drop comment yako utuambie wewe unahisi Tanasha ana nini mpaka Diamond Platnumz ameweza kutulia kwake? Zarina the Boss Lady yeye alikosea wapi na ni kipi ambacho hakutimiza? Kama tunaona mwanadada yule ni mzuri, anaita kweli kweli, kajaliwa mashallah tunasema, lakini aliweza tu kumwacha mwanakaka yule, hatujui sasa ilikuwaje mpaka akaondoka. Wewe unahisi Tanasha kashikilia wapi mpaka sasa hivi bado wanadumu na mapenzi tunazidi kuona ni moto moto, yanazidi kupamba moto, kila mtu akizidi kufurahia mahusiano yao na wakiomba sana Diamond Platnumz aweze tu kumwoa mwanamke yule kwa sifa ambazo anazidi kumwagiwa na kuonekana kwamba ni mwanamke fulani hivi amazing ambaye ana vitu vya kitofauti. Drop comment yako juu ya story hii nilokusogezea, ukiongea lolote lile utuambie, je, ni kweli Diamond limeweza tu kumkuta lile ambalo alikuwa analihitaji, nikimaanisha kwamba kupata mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji siku zote ya kwamba atamfaa.
Je, ni serious kwamba ni Tanasha ama bado tu ataendelea na mchezo wake? Kwa sababu tunaona alianza na wanawake wengi ambao baadhi yao tu ni Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na sasa hivi yupo kwa mwanadada Tanasha Donna. Hatujui itakuwaje, na hapo ambapo sasa hivi wanatarajia kuwa na kidume kingine ambacho watakiongeza kidume cha tatu kati ya watoto wanne ambao Diamond Platnumz wanao. Hii ni Bongo Touch na usiache kuendelea kutouch na Bongo kwa sababu Bongo Touch ni ya kwetu sote na ni ya kikwetu kwetu zaidi hapa Kibongobongo, inakusanyia mastori yote ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram na blog mbalimbali ama app mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kukuhabarisha wewe na kusogezea mastori yote ambayo yanaendelea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, just call me Ania na utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.